Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan wa salaman daimatan wa mustamiratan ila yawmin alqah. Maashara sadati al-a'izza, ikiwa tunaelekea katika kuigawa Ramadhanul Mubarak, tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, atakabali sadaka zetu, atakabali visomo vyetu, atakabali visimamo vyetu, atakabali mwendo wetu wote wa da'wa tunaokwenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atupe nguvu za kuyafanya mema zaidi ya hayo tuliyoyafanya. Atusamee makosa yetu ambayo tumeyafanya ya siri na ya dhahir, makubwa na madogo. Ya Rabbi, tunamuomba asailishe kila zito liwe jepesi, alee watoto wetu kama alivyotulea, awafanye watoto wetu wawe katika minal faizin katika qiraati alquran wa ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Asailishe mitihani kwa wanafunzi wetu, ajalie nchi yetu ipate amani na istiqrar, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu Waislam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kupelekwa mbele ya mahshar siku ya Kiyama kwenda kuhesabiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni nini na ni vipi utaihesabu nafsi yako? Unapoifanyia tahqiq au analysis nafsi yako, ni pale asubuhi mpaka jioni uitizame nafsi yako, uiulize umefanya nini cha kheri, umeenda mbio katika jambo gani, kipi ulichokifanya kuanzia Ramadhani mosi mpaka ya 14, kipi ulichokifanya kuanzia Ramadhani mosi mpaka ya 13. Unaiuliza nafsi yako. Mbio zako zote ulizokwenda umeendea mbio juu ya kitu gani? Hii unaiuliza nafsi yako kabla hujaulizwa wewe na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu Mungu anasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Wa an laysa lilinsani, na hakuna atakachokiambulia mwanadamu wala atachokipata mwanadamu illa ma saa, isipokuwa kile alichokiendea mbio, kile alichokishughulikia katika ulimwengu ndicho atakachokwenda kulipwa na mbio zake. Wa anna sa'yahu, na hizo mbio zake anazokwenda, saufa yura, zitaonekana kama za kheri au za shari. Kisha atalipwa malipo yake kutokamana na mbio zake alizozienda mwanadamu. Hakuna mwanadamu yoyote ila atalipwa kutokamana na alichokipeleka. Kwa hiyo ulize nafsi yako, ya nafsi madha amilt, Umefanya nini? Na je, ni zuri ulilofanya? Hasib nafsaka qabla an tuhasab, ihesabu nafsi yako ndugu yangu kabla hujahesabiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukishaihesabu nafsi yako, nitakutoa kidogo nikupeleke mahala pazito. Hapa ni pazito. Mahala gani hapo ambapo tunafeli? Mahala pa kuitikia mwito wa Mungu na mahala pa kuitikia mwito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahala hapa pa kuitikia mwito wa Mungu na Bwana Mtume, hapa ndipo palipo na kufaulu na hapa ndipo palipo na kufeli. Taa ya Mungu na taa ya Mtume, ndugu zangu, ni sio lele mama. Sio sawa sawa kuchukua bakuli la mbatata na kijiko ukaona bugia. Si sawa sawa na kufanya chochote ambacho umeweza kukifanya, kwa sababu taa ya Mungu na Mtume, hapo ndipo panapoonyesha imani thabiti ya mwanadamu. Msikilize Mwenyezi Mungu mwisho mwisho wa Suratul Ahzab anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kisha semeni maneno ya sawa, maneno mazuri, maneno ambayo hayana kheri, hayana batil ndani yake, hayana shari ndani yake, ni maneno ya kheri tu ndio mnaotakana kuyasema. Qulu qawlan sadida. Mkifanya hivyo nini? Yuslih lakum a'malakum, atakutengezeni mambo yenu mengine ambayo mnayafanya na tunayafanya na Mungu anayaona na Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaona. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sema fanyeni na Mungu ataona mnachokifanya na Mtume ataona mnachokifanya na Waislamu watashuhudia kazi zenu mnazozifanya. Kuna kazi tumezifanya Mungu ameziona. Kuna kazi tumezifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziona. Kuna kazi tumezifanya watu wameshuhudia na wameona. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanafanya kazi ili watu wapate kuona. Ukifanya kazi ili watu wapate kuona, basi uwe na hakika kwamba Mungu hatoiona kazi ile, wala Mtume hatoiona kazi ile, na wewe mwenyewe itakuwa haina faida nawe kazi ile. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, na tumezitizama amali zao na kazi zao walizozitenda, tumezifanya amali hizo ni kama vumbi iliyotawanywa katika anga, hamna kitu, kwa sababu hawakutaka radhi za Mungu wala hawakumtaka Mungu na mtume katika kazi zile. Walisema njoo shuhudia nimefanya kadha, shuhudia nimefanya kadha, shuhudia nimefanya kadha. Hukutaka ndani yake Mungu na mtume. Sasa Mungu anakuambia man amila amalan adkhala fihi, ndani ya amali hiyo aliyoifanya mtu akaingiza sharika, mtu mwingine ambaye sio Mwenyezi Mungu. Mungu anasema taraktuhu wa sharikahu au wa shirkahu, mimi nitamwacha na mshirika wake na yule ambaye kataka kuonyesha kwake, kwangu hakuna kitu. Atakuja kwangu siku ya Kiyama atasema nilipe ya Rabbi nilichokifanya. Nitamwambia kwani ulinifanyia mimi? Innama fa'alta kadha liyuqala fulanun sakhi, wewe ulikifanya hiki ili watu wapate kusema fulani si bakhili, fulani mkono wake ni mwepesi, uko wazi, hodari. Na watu wameshasema na hicho wameshakipata kutoka kwa watu, kwangu hakuna kitu. Hakutaka Mungu na mtume, lakini akimtaka Mungu na mtume mpaka watu nao wataona. Ndio waqul i'malu, sema fanyeni kazi, tendeni matendo. Fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona kazi zenu.
Akishaona kazi zenu Mwenyezi Mungu wa rasulu na mtume wake, walmu'minun, na waumini wataona, wanafiki hawataona. Hakuna watu wengine hata kama wataona, lakini watakuwa hawana macho ya kutizama. Limadha? Lianna Allaha dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Ukisikia dhahaba Allahu, Mwenyezi Mungu ameondoka na macho yao na masikio yao. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Ndani ya nyoyo zao kuna maradhi na Mungu amezidisha maradhi mengine, na wana adhabu kali hao, kwa sababu amali yoyote wanayoiona inafanywa na mu'min na Muislamu wana criticize, wanaikebehi, wanaiponda, hawaoni wao, wanaikejeli. Sasa wana maradhi yao, tumewatenga, hawatoona kazi nzuri zinazofanywa, na wana adhabu kali kwa matendo yao wanaoyatenda. Kisha Mungu ataondoka na macho yao na masikio. Dhahaba Allahu bisam'ihim wa absarihim. Sikiliza, angalia, Mungu hakusema adhhaba Allah, hakusema ameondosha Mwenyezi Mungu macho yao na masikio yao. Adhhaba la, dhahaba Allahu bisam'ihim. Ukisema dhahaba almaliku bimalihi, mfalme kaondoka na mali ya huyu bwana, kwa maana nani anaweza kuirudisha mali na kachukua mfalme mwenyewe? Raisi kachukua mali yake huyu bwana kaondoka nayo, nani atatajara kwenda kumwambia president mregeshee mali yake? Nani? Sasa ndio maana Mungu anakuambia dhahaba Allahu, Mwenyezi Mungu ameondoka na macho yao na masikio yao. Nani anaweza kwenda kumbembeleza Mungu akamwambia Mungu waregeshee wenyewe macho yao? Nani? Ndio maana hawaoni mambo mazuri, wanaona wao mambo mabaya tu. Kwa ajili hiyo basi, kuna kitu kinachoitwa taatullah wa taatu rasul, kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqu an-nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha war-rasula la'allakum turhamun. Aya hizi katika suratu Ali Imran zitizame, zinakataza Waislamu wasile riba. Ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhaafan mudhaafa, nyongeza juu ya nyongeza nyingine. Zamani katika ujahiliya kulikuwa na riba inaitwa riba nasi. Riba hii ndio riba aljahiliya. Ilikuwa mtu ana shida anakwenda kukopa, mtu anamkopesha miati dinari mathalan, utanilipa lini? Baada ya mwaka. Mwaka umefika, yule anayedaiwa hana pesa za kulipa, anamfuata mdeni wake alomkopesha, anamwambia ajazu an sadadi dainik, nashindwa kulipa deni lako, kwa hiyo niongeze mwaka wa pili. Mwenye mali anamwambia nitakuongeza mwaka wa pili bisharti nimekulipa 100 dinar unilipe 150 dinar. Nimekukopesha 100 dinar, wewe ukija mwaka wa pili maadamu umetaka ziada, kwa hiyo sharti yangu uniletee 150 dinar. Anasema nimekubali, anakwenda. Mwaka wa pili ukifika, anasema mambo yangu hayajawa vizuri, naomba uniongeze miezi mitano. Anamwambia nimekuongeza miezi mitano kwa sharti nimekupa 100 dinar nikakuongeza 50 dinar, sasa hivi nakuongeza 30 dinar. Akifika anasema nashindwa angalau iwe miaka miwili, anaambia utaniletea dinari 250. Anakubali, mambo yake anakuwa analeta dinar 250. Hii ndio inaitwa riba aljahiliya. Hii ikakatazwa katika Uislamu.
Angalia riba yenyewe ni riba ambayo ukiitizama picha yake na riba ya leo ni tofauti kabisa. Yaani mtu anapewa bila kuongezewa kitu, mpaka mwakani utanilipa. Sasa amekuja ameshindwa, ndo anawekewa sharti sasa, niletee 150. Lakini leo unakopeshwa na unawekewa riba mapema, hata mwaka wala mwezi haujafika. Bwana, nina shida, nimekuja, naomba nikopeshe 200,000. Ukileta utaleta 250, kwa sababu ndani kuna idhilali, kuna madhara. Mwenyezi Mungu akakataza watu wasile riba wala wasitaamal katika mambo ya riba. Innal ladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Wao wanasema kwa nini, na tofauti gani riba na biashara? Ni biashara tu, business tunafanya. Mwenyezi Mungu asema lakini hii imehalalishwa na hii imeharamishwa. Kwa hiyo riba ni milango zaidi ya 70. Bwana Mtume anasema mlango mduchu na hafifu ambao dhambi zake ni ndogo katika riba ni kama mtu kumzini mamake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi sahihi, riba ndogo dhambi zake kuzipata ni sawa na mtu kulala na mamake alomzaa. Umepata dhambi hafifu katika riba. Ikiwa hizi ni hafifu, je, zile qimma zile zilizokuwa juu kabisa katika dhambi za riba nini? Huo ubaya wa riba sasa. Kisha anasema aklu luqmatin min riba, kula angalau tonge moja la riba, ashaddu ala Allahi min 36 zaniyatan yazniha arrajul. Tonge moja basi kula lile la riba, basi dhambi zake nzito kuliko kuzini zaidi ya mara 30. Mtu anaambiwa ubaya wa riba, lakini ndo kwanza biashara yake hafanyi kama hajafanya riba ndani yake. Sasa ulipoona aya hizi zimekuja ni nzito, na riba kwa kuwa inakupa mali haraka haraka na tamu mara moja tu unatajirika. Mwenyezi Mungu akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha warrasula la'allakum turhamun. Najua kwamba nimeharamisha riba ni nzito kwenu, kwa sababu mnapata pesa, mnapata thamani, mnapata faida, lakini uogopeni moto. Ukikumbuka faida ya riba, kumbuka na ukali wa moto. Kisha ukikumbuka moto, kumbuka taa ya Mungu na Mtume, kwamba umemsikiliza Mungu alichosema, umekataa riba, basi mkumbuke taa yake Mungu na Mtume. Najua ni nzito, lakini ukifanya hivyo umenali saada. Ndio waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima. Sasa ndio maana nikasema taa ya Mungu na taa ya Mtume, jamani, sio kitu chepesi. Ukimwona mtu ameacha riba, jua amesikiliza taa ya nani? Ya Mungu. Na ni rahisi, ni kitu rahisi aache mamilioni ya pesa, ambaye hii interest hii ya mali yako hii umeweka milioni 40, kwa hiyo faida yake hii. Kuna watu ulimwenguni wanaishi kwa riba tu, pesa zao hawazigusi aslan. Ana mamilioni ya pesa tena nje ya nchi ameweka, hii riba tu peke yake ndo anatumia, zile rasul mal hazigusi aslan. Amekaa mutarabbaun ala kursi, rijlun ala rujl, ayakulu riba, hana isipokuwa kula riba tu. Na Mtume alipokwenda Miraji amewaona watu matumbo yao ni makubwa kama nyumba au jabal. Akauliza kwa nini? Akasema haulai akalatu riba, hawa ni walaji wa riba, la yaqumun, walikuwa wanasimama wanaanguka, kwa sababu hawezi kubeba lile tumbo lake kwa sababu ya kula riba. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya hizi anawaambia Waislamu, najua kwamba wengine wataumia kwa sababu biashara zake mtu riba riba. Abu Juhaina alikuwa na vipimo viwili, kipimo kimoja kikubwa, kingine kidogo. Akienda kununua bidhaa kwa mtu anatumia kipimo kikubwa, kwa sababu anataka yeye ndo apate faida. Ikiwa nafasi yake yeye ya kuuza sasa, anatumia kipimo kidogo, anawapunja watu. Tizama ujanja, anatembea na vipimo vyote viwili. Bwana, una mali safi nasikia, niuzie. Haya, lete pima. Ana kipimo kikubwa anatoa. Sasa na yeye anakwenda kuuza, jamani, nina cargo fresh nikuuzieni. Haya, tupimie. Anatoa kipimo kidogo. Mwenyezi Mungu akateremsha kauli yake, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sasa kama Muislamu mema amesikia maneno pale, atasema sam'an wa ta'a, kuanzia leo sipunji watu katika mizani, kuanzia leo nitakuwa mwadilifu katika vipimo vyangu, taatullahi wa taatu rasul. Lakini ile faida alikuwa akipata haipati tena, lakini hajali kwa sababu anachunga taatullah wa taatu rasul. Sayyiduna Zaid ibn Haritha katupigia mfano mkubwa katika masala ya taatullahi wa taatu rasul. Siku alipouzwa kule Marikiti, akanunuliwa na jamaa yake Bibi Khadija bintu Khuwailid al-Asadiya, akamleta nyumbani kwake, akamwambia Khadija, nimekuletea kijana ambaye ni fatinun, hodari, akutumikie. Bi Khadija alipoolewa na Bwana Mtume, naye akampelekea Mtume akamwambia, Rasulullah Muhammad, nimekuletea kijana fatinun liyakhdumaka ya Muhammad, liyulazimaka, unapokwenda nenda naye atakutumikia. Kijana mwenyewe huyu, jina lako nani? Anasema mimi naitwa Zaid ibn Haritha, wameniteka watu wakaniuza katika soko la Makka, sasa hivi nimefika kwako. Na wewe nani? Mimi Muhammad ibn Abdullah. Bwana Mtume hajapata utume pale. Akamwambia, nimekupenda sana jinsi ulivyokuwa active katika kazi zako, jinsi ulivyokuwa mwaminifu, naomba nikutangaze kwamba wewe ni mwanangu. Zaidi akakubali. Na hili Bwana Mtume alilitangaza baada ya wazazi wake Bwana Zaidu kuja katika nchi ya Makka. Wamechukua donge nono la mali kwenda kumkomboa mwana wao, kwani zishapenya habari kwamba wamesikia mtoto wao yuko Makka nyumbani kwa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo tukifika tukimtaka mtoto wetu, bila shaka Muhammad atasema nipeni pesa zangu zote nilizomnunulia mwana wenu, amenigharimu, nimemlisha mpaka amefika hapa, nimemsomesha. Kwa sababu watu hupiga hesabu hizo. Siku hizi ukienda kuoa, baba anakaa na calculator anapiga hesabu, nilimsomesha huyu, alikwenda college, nilitumia milioni 2, pa, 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 pa. Na calculator, baba unafanya nini? Subiri kwanza tukupe mahari yake. Mahari milioni 6. Wala msidhani maskhara, mimi nishawahi kusikia hapa hapa kwetu Unguja mtu kapigwa milioni dola 4,000 mahari. Dola 4,000 mahari ni zaidi ya hizo milioni 6 au zinakaribia. 4,000 dola? Naam. Hata kama Mtume hakusema mahari ni kiwango kadha, jamani, ndo ifike dola 6,000, dola 4,000 mahari? Kwa nini inakuwa hivyo? Angalia hadithi ya Mtume, aisaruhunna mahran a'dhamuhunna baraka, mahari hafifu ndio mwanamke alobarikiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kwa nini ufanye ghali mahari? Maanake unataka wazini, au ndo ulikuwa humtaki bwana harusi unamkomoa? Kwa nini unaweka kima kama hicho? Inakuwa mwanamke kama silaha, kama bidhaa, anauzwa, ananunuliwa. Yasiru zawaji. Jamani, khafifisheni mambo ya kuoana, mahari yawe mepesi. Lialla yaqa'u shabab, lialla yaqa shababu walfatayatu fi zina, vijana wasipate kupata nafasi ya kuzini. Asema maadamu mahari yamekuwa hivi, mi sina, kwa hiyo nitakuweka tu, nitakufuga tu, nitakuweka kinyumba. Mnawapa wenyewe nafasi na vichochoro vya kufanya machafu kwa mahari kiasi hicho.
Sasa leo mahari dola hizo, nani anaweza kutasawar maisha ya leo? Tena sisi katika watu kama sisi, hata kama mtu ana milioni ya pesa ndo mahari kiasi hicho? Jamani, tunakwenda wapi? Basi anakaa na kalkuleta, anapiga hesabu ulezi wake wote alomlea, taalimu alizomfundisha, na college amempeleka, na kompyuta amesoma, na kadha kadha. Kisha unaambia sasa nilipe hizi zote gharama zangu, kama mchukue baya tutamalizana. Sio. Sasa tunakwenda tunajua Muhammad amemgharamia huyu, amekuja wamegonga do by do mpaka wakafika nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema sami'na wa balaghana anna binana fi baitik ya Muhammad, tumesikia kwamba mtoto wetu yuko nyumbani kwako. Sasa ni kweli au si kweli? Mtume akauliza, man taanani, man taanin, una maanisha mtoto gani? Nyumba hii kuna mtoto wako, man taani, nani unayemaanisha mtoto wako huyo? Akamwambia Zaidu ibnu Haritha, mtoto wetu anaitwa Zaid ibn Haritha, yuko hapa, tumepata habari. Kwa hiyo tumekuja na pesa kiasi hiki, sema unachotaka, kama ni kidogo tuongeze ili utupe mtoto wetu, kwa sababu mamake amelia kuanzia alipochukuliwa mtoto huyu mpaka leo hajatulia. Kwa hiyo utapata fadhila kubwa Muhammadi ukitupa mwana wetu kwa kumkomboa. Mtume akasema mimi sitaki pesa wala sitaki ujra, lakini hal adullukum ala ma huwa khairun min dhalik, je, sikuonyesheni njia nzuri kuliko hiyo ya kunipa pesa mkamchukua mwana wenu? Wakasema tupe Muhammad. Akasema basi aduuhu amamakum huna, nitamuita Zaidi mbele yenu hapa. Wa ukhayiruhu baina al-amraini, na nitamchaguza achague baina ya mambo mawili. In ikhtara an yadhhaba bikum, akichagua kuondoka nanyi kwenda huko mlikotoka, falastu bimani'ihi, mimi simzuii kufanya hivyo. Wa in ikhtara albaqaa ma'i, na akikubali kukaa na mimi Zaidu, fala astati'u an atrudahu, siwezi kumfukuza maadamu kaamua kukaa na mimi. Mnaonaje hilo? Wale wakasema laqad ansafta ya Muhammadu wa balaghta fil insaf, hakika umesema neno la uadilifu na umechupa mipaka katika uadilifu, adala ya hali ya juu, kwa sababu wanajua kwamba mtoto hawezi kumkataa nani? Mzee wake. Na mzee yuko hapa na ndugu ya mzee, maana kaja baba yake Zaidu Harithatu na ammi yake Zaidu, wote wako pale na mali ipo tayari. Mtume anamuita Zaidu, anamuuliza ataarifuhuma, hawa wawili unawajua? Zaidu anasema naam, hadha abi wa hadha ammi, huyu ankali yangu, huyu baba yangu. Akamwambia basi wao wamekuja wanaomba wakurudishe nyumbani, usikae tena na mimi, na mimi nimeshawaruhusu na nimekuruhusu kufanya unachotaka. In aradta dhahaba ma'ahum fa ahlan wa sahlan, wa in aradta albaqaa ma'i fa ahlan wa sahlan. Ukienda ukibaki, mimi siwezi kukulaumu, chagua unachotaka. Angalia Zaid ibn Haritha kasema nini? Bal abqa ma'aka ya Muhammad, ntabaki nawe ewe Muhammad, sitaki kwenda huko. Baba akasema umesemaje? Akaambia abqa ma'ahu ya abata, niachie nibaki na Muhammad. Falaqad raaitu min hadha arrajuli ma lam arahu min ahadin, nimeona mambo kutoka kwa huyu mtu sijawahi kuyaona hata kwako wewe baba yangu. Nimeona vitu ambavyo sijawahi kuviona kwa mtu yoyote mwingine. Nikiondoka hapa nimepata hasara, niachie nibaki. Ya bunayya atakhtaru al-ubudiyya wa tarfudu abawaik, mwanangu unakubali na kuridhika kuishi mtumwa, unawakataa wazazi wako? Akamwambia, nimeshakwambia mimi lastu bimufariqihi, Sifarikiani na Muhammad hapa na wala sitaondoka. Nimeona mambo sijawahi kuyaona kwa mtu yoyote mwingine. Akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ni mtumishi wa Bwana Mtume, anasema khadimtu rasulallahi azyad min 10 sanawat, nimemtumikia Mtume zaidi ya miaka 10. Fama qala li uffin qattu, hata siku moja neno uff hajaniambia. Wama qala li fi amrin lam af'alu lima lam taf'alu, wala hajaniambia hata siku moja kitu ambacho sikukifanya, kwa nini sikukifanya. Wa fi amrin fa'altuhu lima fa'alta kadha, na wala hakuniambia kitu nilichokifanya, kwa nini ukafanya hiki. Hata siku moja sijamsikia Mtume, wakati yeye ni bosi wangu, mimi mtumishi wa nyumbani kwake. Anas anatoa takrir, anatoa report ya khidma yake siku za mwisho mwisho hizo, labda ndo golden handshake. Anasema mimi sijawahi kutukanwa, sijawahi kukaripiwa, sijawahi kuambiwa kwa nini ukafanya hivi au kwa nini hujafanya hivi. Miaka 10 ya kazi yangu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waulizeni watumishi wetu majumbani, tunawaita majina mbalimbali ya kutisha: we punda, we mbuzi, we ng'ombe. Na hii sio watumishi tu, bali hasara kubwa wazazi, hata watoto wao huwaita punda na mbuzi na ng'ombe. Njoo hapa mbuzi mmoja, anamwambia mtoto wake mama huyo, njoo hapa kondoo we, njoo hapa mbwa. Sasa si tunamwambia yule mama kule nyumbani anayemwita mtoto wake mbuzi, kama wewe unamwita mtoto wake mbuzi, basi mbuzi wa kwanza utakuwa wewe, kwa sababu mbuzi hamzai isipokuwa mbuzi mwenzake. Lini wewe uliona mbuzi anazaliwa na mwanadamu? Na tukisema hivi hatutukani, tunabainisha ukweli ulivyo. Mwenyezi Mungu alisema mathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alaihi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mungu anatukana? La, Mungu anabainisha ukweli ulivyo. Akisema anasema ulaika kal an'am, hao ni sawa sawa na wanyama. Mungu hatukani, anabainisha ukweli ulivyo. Sasa we kama baba au mama unamwambia mwanao mbuzi wakati umemzaa wewe. Sasa mbuzi anazaliwa na nani? Na mbuzi. Sasa wewe unajitukanisha wewe mwenyewe bila kujua. Usimwite mwanao mbuzi wakati umemzaa mwenyewe. Jamani, Zaidu, utaamua kubakia katika utumwa, unamwacha baba na mama waende zao? Akamwambia nimeyaona ambayo sikuwahi kuyaona. Akhlaq za Sayyiduna Rasulullah. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairi khalqi llahi kullihim. Nani huyo? Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Akhlaqi zake anasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Basi akamwambia Mtume mwenyewe akishasema hizo mnasemaje? Wale akasema basi tutakwenda kumpa habari mamake, tutamwambia mwanao kachagua kukaa chini ya kafala na himaya ya Muhammad ibn Abdullah, na Muhammad si mtume bado, hapo hajapewa utume bado.